Magazeti ikiwa ni Jumatano ya tarehe 11 mwezi huu wa 8 2021, mie ni MelodySinzore. The Standard gazeti linasemaje? Inside Uhuru's bid to unite Raila O.K.A. Inside Uhuru's bid to unite Raila na O.K.A. O.K.A ni One Kenya, One Kenya Alliance, eh? Unaambiwa sasa Rais Uhuru Kenyatta amelivalia njuga swala hili la kuunganisha hawa viongozi wetu wana ODM Raila Amolo Odinga pamoja na wana O.K.A One Kenya Alliance. Ataweza hilo? Ameamua kuwaunganisha, amejaribu kuja kati ili waweze kuja pamoja. Kuna picha ambayo imechapishwa hapo walivyokutana. Mwendo wa mashati tu. Yaani hizi shati zinapendeza kiukweli viongozi wetu hapa. Namuona Rais Uhuru Kenyatta, mwana handshake mwenza Raila Amolo Odinga, namuona Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula, Gideon Moi, Musalia Mudavadi. Wote wako hapo pamoja. Moses Wetangula. Shati zao zinapendeza by the way. Anyway, katika kuungana kule unaambiwa sasa changamoto itakuwa nani atakuwa flag bearer. Ndio wanaweza wakaungana wote, Raila Amolo Odinga na wenzake wakaungana, lakini changamoto ni nani atakuwa flag bearer, manake kila mmoja anataka kuwa rais wa taifa hili ama kuwania uongozi mwaka ujao. Soma taarifa hizo katika ukurasa wa 6 gazeti la The Standard. Nikisalia kwa taarifa za siasa, "You betrayed me," says Odinga as he kicks out Kingi. Amemwambia ulinisaliti. Huku Kilifi huku. Kingi alikuwa ndo mwenyekiti chama cha ODM, lakini hiyo jana sote tunafahamu fika kwamba yalimfika, akashushwa uongozi huo, akapokonywa nafasi hiyo. Sasa akanyang'anywa nafasi ya uongozi ama ya kuwa mwenyekiti chama cha ODM. Lakini sasa yeye alizungumza, Kingi mwenyewe alizungumza kwenye mitandao ya kijamii akasema, ninatakia heri kila mmoja atakayekuja kuchukua nafasi yangu na yote atakayofanyika, nimeifanyia ODM kazi nzuri. Ila gazeti la The Standard linasema kwamba "You betrayed me." Raila Odinga amemwambia Kingi, wewe ulinisaliti. Ukurasa wa 10 gazeti la The Standard, bado nasalia hapo hapo kwa siasa. Naibu Rais William Ruto naye amezungumza. "Harassing my allies will end very soon." Twende humo ndani huko ukurasa wa 10. Naibu Rais anasema ni sawa, najua kuna watu wanaohangaishwa, wale ambao wananiunga mkono, wale ambao wanakubaliana nami kisiasa, wale ambao wanaelewa swala zima la bottom up, wale ambao wanaelewa swala zima la Hustler Nation, najua wanahangaishwa sana, ila si neno. Anasema soon it will come to an end. Ni gazeti la The Standard. Daily Nation gazeti linasemaje? Siasa hizo hizo, ukurasa wa 4. Ruto allies face axe in cabinet changes. Unaambiwa huu mkutano ambao nimeuzungumzia kwa gazeti la The Standard, eh? Mkutano wa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na wanaoka pamoja na kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga kukutana, huku Standard ikiripoti kwamba ulikuwa ni mkutano wa kuwaunganisha pamoja. Daily Nation inasema kwamba ni mkutano ambao utapelekea kwa mabadiliko kwenye baraza la mawaziri karibuni. Unaambiwa huu mkutano unaweza ukazalisha mabadiliko makubwa kwenye baraza la mawaziri, tukawaona wengine wakitemwa na wengine wakiingizwa ndani. Hasa tuwaone wale wa ODM wakiingizwa ndani, tuwaone wale ambao ni wa O.K.A wakiingizwa ndani, tuwaone wale ambao ni wa Ruto wakitemwa nje. Ndio siasa ya Kenya, ukurasa wa 4 gazeti la Daily Nation. Natoka kwa siasa kabisa sasa. Kabisa nimetoka kwa siasa, twende kwa corona. Katika ukurasa wa 10 na 11 gazeti la Daily Nation. Sasa kama wewe ni mfanyikazi wa serikali na haujapokea chanjo chako kimotoni. State orders vaccines for all civil servants. Kama wewe ni mfanyikazi wa serikali na haujapokea chanjo, chuma chako kimotoni, kapokee chanjo, korona inzidi. Na hapo hapo katika gazeti la Daily Nation ukurasa wa 10 ni alarm as COVID infections spike in rural areas. Haya, wale ambao mko mashinani, mnaokimbia manyumbani, jamani, mnaomba kumakinika, maanake unaambiwa sasa kule nyumbani kule ndiko ambako korona imevamia sana. Korona imehamia kule mashinani, kule kijijini, katika vijiji vyetu. Kwa hiyo ukiwa unajitayarisha kusafiri, tafadhali makinika, maanake huko huko ndiko ambako korona imezidi sana.